Haya, mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake, taimu ya umbea na Madam Mswahili. Msogee kilingeni kwenye kilinge cha umbea na Madam Mswahili. Taimu ya umbea vipenzi vyangu, sogeni sogeni. Kama wewe ni mgeni wa channel hii, hakikisha una like, una share, una comment. Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili ninapoposti video yoyote wewe hiwe wa kwanza kukufikia. Karibuni vipenzi vyangu kwenye kilinge cha umbea, mambo ya Kiswahili, umbea wa Kiswahili, umbea wa moto huko hot. Uswahilini pambe tu, raha tu. Uswahilini hatuna karaha, karaha uje na wewe mwenyewe. Na unaambiwa utakavyokuja ndo utakavyokupokea. Hatuogopi, hatushindwi. Wanakuambia kama mbwai mbwai tu. Yaani utakavyokuja basi ndo utakavyopokelewa. Ukija vizuri utapokelewa vizuri, lakini ukija ukijifanya wewe mjuaji, macho kwa utosini kaa bundi, ndo utakavyopokelewa hivyo hivyo. Ndugu yangu upo. Halo, kichwa panzi wewe, una nini ndugu yangu wewe? Ui, basi nakwambia nimemleta kwenu Abdalla kichwa wazi. Si mnanielewa? Abdalla kichwa wazi. Kaka una balaa wewe. Si ulisema wewe hutaki ushauriwe? Huyo ndo mwanamke wa ndoto zako. Oh, mimi sitaki kushauriwa, sitaki nipewe ushauri na mtu yoyote. Huyo ndo mwanamke wa ndoto zangu, mwenyewe nimemchagua. Kiko wapi? Ndoto imeishia wapi? Hatimaye sasa naona ndoto kaka, umeota umeota, mwisho wake ukakurupuka pra. Asubuhi kajikuta, hey, kumbe nilikuwa naota lile tukio. Mnaambiwa msinene mkamara, msiongee maneno mkamaliza. Kama wahenga wanaposema usitukane mamba kabla hujavuka mto. Msiongee maneno mkamaliza. Unapokuwa kwenye mahusiano, penzi hata liwe tamu vipi, penzi hata liwe vipi vipi, usijitie kiburi wewe ukajikuta wewe ndo wewe, ukajikuta hakuna kama wewe, ukajikuta tena ndo no one like you. Sitaki mie naongea Kiingereza. Chezea Kiingereza cha Uswahilini, utajua ujui, utakubali tu. Basi unaambiwa kaka huyu alijimaliza kipindi yuko na Zai, alijimaliza kweli kweli. Akajimaliza, akaongea maneno kibao, sitaki nishauriwe, huyu ndo mwanamke wangu, mwanamke wangu wa maisha, mtu yoyote asinipe ushauri. Jamani Abdalla Komwe, unajua kupenda wewe. Abdalla Komwe, unajua kupenda, unajua mahaba, unapenda, ukiamua kupenda unapenda mpaka unapenda tena. Abdalla Komwe we. Basi akaongea yeye hataki kushauriwa, hataki ushauri wowote. Zai ndo mwanamke wake, ndo alomchagua kwenye moyo wake, kwenye maisha yake, kamfika rohoni. Hakutaka kuwasikiliza sijui kina dada, hakutaka kuwasikiliza mashabiki wala marafiki. Kwanza ukitaka kuamini Zai ni jini, picha linaanza tu. Ukaambiwa nyoa nywele. Dread mimi sizitaki, nyoa. Mwanaume nginja nginja ukaamka. Umelala na nywele asubuhi unaamka na kipara. Abdalla kichwa wazi buu mpaka saluni. Kufika saluni nginja nginja ukanyoa nywele. Nywele nginja nginja zimenyolewa. Ukarudi ukatupostia. Naweza kufanya chochote kwa mwanamke wangu huyu atakachoniambia. Chochote kile akiniambia mimi nafanya. Kaka ukatupostia watu tukachiamba wambea tukatatarika kama bisi kikangoni. Kaka kwani umenyoa huyo mwanamke tu? Huyo mwanamke tu, sio kwamba utazikwa naye. Oh, sitaki ushauri wowote. Nywele nimeamua kunyoa, mwanamke wangu amependa ndo maana nimenyoa. Nyi vipi? Waambia tukasema tufunge zipu midomo yetu. Tuache. Kaka kaanza kwenye kunyoleshwa nywele. Ngoja tuangalie kitakachofuata nini. Kuacha bangi, sijui sigara, sijui pombe, sijui vitu gani gani. Haya. Lakini vyote pia heri. Mimi naona kukunyoa nywele alifanya sawa, hajakosea. Ni sawa tu alivyokunyoa. Kwanza midredi ya nini? Midredi ilikuwa imekaa haieleweki kama mizizi ya matembele. Kitu gani midredi midredi? Mimi naona angekwambia uache kutoboa masikio, kuvaa heleni, angekwambia uache kama ndo mapombe manini uache. Kukunyoa nywele tu mimi naona ilikuwa haitoshi. Lile jini hatari. Kaka ukanyoa ulivonyoa mbwembwe maneno kibao. Ukatutambia Instagram. Waambia hata tukafunga midomo yetu zipu, ila tukawapa miezi, tukasema sisi Abdalla kichwa wazi unafanya kututambia, ndoa yako tunaipa miezi mitatu haifiki mingi. Mitatu haifiki mingi. Wasi unatuvimbia wambea watu, tukawapa miezi afu tukakaa tukawa tunasikilizia mzee. Tukakwambia Abdalla Sikilizia mziki bila redio. Wewe unajitoa akili wewe, unafaa kututambia wambea. Sasa Abdalla Kichwawazi ukasikilizia mdundo bila redio, kuda deki. Huku na huku, kuna huku. Bibi akaanza visa. Kwanza visa tena, wewe ulimuoa ulisema hutaki ushauri. Kilichokuwa kinakufanya utuletee Easter nini? Make mmefufua makaburi jamani, kisa cha kurudi tena kuchamba hapa. Video ya Dullah kipindi anasema hataki ushauri, alitushushuaga sisi Wambea, akatuambia hataki ashauriwe, huyo ndo mwanamke wake wa maisha. Wambea Easter tukanyamaza kimya, tukatulia zetu. Sasa juzi Wambea wenzangu wameifufua ile video. Kwa acha tucheke kidogo, acha tufurahi, tumchambe Abdalla Kichwawazi kwa sababu alitushushua Wambea, akatuziba midomo na tukazibika, tukakaa kimya. Basi bwana Abdalla Kichwawazi, tukakaa kimya Wambea, tukasema ngoja tuone, tukaipa miezi ndoa. Nginja nginja. Kwanza hiyo miezi mitatu kwako ilikuwa mirefu. Mwanamke ukimwambia usiende shughulini unaambiwa anaenda. Zai akiambiwa na mume wake kitu hiki sitaki, yeye ndio iko kwa anachokifanya. Zai ana michezo michafu, ana michezo ya ajabu. Abdalla Kichwawazi alishika simu ya Zai, alijuta alishikia nini? Alijuta alishikia nini? Mama Zai ana michezo ya ajabu humo. Abdalla Kichwawazi anaelezea, anakuambia nilijuta siku nilipata homa wiki nzima. Mwanamke mimi namna nini, kumbe aliziki na wanawake wenzie huko. Wana kazi ya kusuguana wanawake kwa wanawake. Tulijuta tulishikia nini? Na nakwambia bora ukute mwanamke ana wanaume wengine, utasema mwanamke wangu kanichiti kwa wanaume wenzangu, lakini mwanamke anakuchiti kwa mwanamke mwenzie. Alijuta. Nginja nginja Abdalla akasema yeye naamua kuitoa nini? Kuitoa talaka kwa sababu siwezi kushare na demu hizo dharau. Bora ningekuwa na share na mwanaume mwenzangu, lakini sio kushare na demu hizo dharau. Abdalla Kichwawazi akaitoa talaka, akaja Instagram wa Mbeya tena tukapata la kuongea, tukamchamba Abdalla Kichwawazi tani yetu mpaka tukalizika, kwa sababu alituvimbia sana, alitutambia tusimchambe, tunamuogopa nini? Leo anaogopewa Mungu tu na anaheshimiwa mzazi. Upo wengine wote tunawaheshimu. Tukamchamba Abdalla Kichwawazi vizuri tu. Baada ya chambo letu la hapa na pale, Abdalla Kichwawazi huku na huku kimekwenda kimerudi. Bwana huyu akasema haya najitoa. Akaona kidogo mwana mtoto yuko na Manara. Ila Zaylisa una moyo kwenda kumwacha Abdalla kwenda kwa yule kibabu. Mimi binafsi siwezi. Una roho ngumu wewe dada wewe. Kwa hiyo kwamba ndo kusema kibabu kalizika kushia na wanawake. Yaani amelizika mzungu kushia na wanawake. Huku na huku Abdalla naye roho ikamuuma kujitaka kumchukua Rushaina. Rushaina umchukue utamweza. Wanawake wanaomiliki Manara ni majini, huwawezi, mziki wao uingii. Kama ngoma anasema ile msondo uiwezi. Haya, umemchukua Rushaina umeenda naye lele kidogo, umetamba naye mara tayari tunaona mahusiano tena na Rushaina amekufa. Sasa hivi tena unaanza kuhaha tena upya kwenye mitandao, unaposti hela, unatandaza hizo milioni 10 umetoka kuzichukua benki. Wakati unataka kuchukua ukuona kama milioni 10, si umedraw mwenyewe na umejua hiyo milioni 10. Ushajua hiyo milioni 10, unataka ukafanyie jambo lako mpaka uje uichangue Easter. Uipange pange. Ndio maana watu wamekuchamba na mimi nimekuleta huku na kuchamba. Acheni ushamba wa hela. Mtakapokuja kufulia mweka kina Mr Nice, kina Kiuchifu, kina TID huko, mwanze kuhaha, mpate muhaho mkiangalia hizo video. Hela ukizinadi namna hiyo, kipindi cha kuja kufulia unahaha wewe, unapata muhaho kila ukiangalia hizo video, unahisi unazimia. Unahisi unazimia. Acheni ushamba wa kutandaza hela hivyo. Abdalla Kichwawazi. Ukiambiwa tatizo lako ushauriki, na ndio maana yakikukuta unaanza kuhaha, unatoa unawaambia wabaya, waambia ndo tumevunja ndoa yako. Ndoa yenu mliivunja wenyewe kwa mikono yenu, haijavunjwa na wambea. Wenyewe. Tena naikumbuka interview inayopita hapo, ndo kaka ulisema huyu ndo mwanamke wa ndoto zangu, sitaki mtu yote anishauri. Hali.